Kila aliyefanikiwa huwa anafikiri mambo haya manne. Jambo la kwanza, huwa anafikiria uwezo alionao. Yeyote aliyefanikiwa atafikiria uwezo alionao. Je, ana uwezo wa kuongea? Huo ni uwezo. Uwezo wa kusimamia mambo, eh? Uwezo wa kuorganize event, eh? Huo ni uwezo ambao Mungu amekupa ndani mwako. Uwezo wa kuongoza, huo ni uwezo. Uwezo wa kusoma, huo ni uwezo. Kwa mfano, watu wakiangalia mimi mchungaji wenu wanasema hivi, yani Pastor Ebenezer he is so smart. Ni kweli. But my smartness ni sababu ya kuangalia uwezo wa watu mbalimbali nilionao. Nikimwangalia Sara ana sauti ya kuimba, Dolin ana sauti ya kuimba, nikafanya watu wawe viongozi wa Waters of Life. Kwa hiyo sio mimi nitaenda kuimba hapa mbele, ila hawa watanisaidia kuimba. Unaelewa vizuri? Angalia Director Steven pale nyuma, issue ya mitambo. Sio mimi ndio mimi hapa mbele nimeshika mic, tena naenda pale nyuma na bonyeza bonyeza. Hapana, niangalia uwezo wake, nampa nafasi yake. Kwa hiyo wewe pia angalia watu ambao wamekuzingira, angalia uwezo ulionao. Wakati mwingine uwezo ulionao ni wale watu waliokuzingira. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Hata Mungu mwenyewe huwa hainui mtu yoyote, anainua kulingana na uwezo wake. Andika hiyo sentensi. Mungu huwa hainui mtu yoyote, anainua mtu kulingana na uwezo wake. Kwa Mungu hata kuinua zaidi ya uwezo ulionao ndani mwako. Mungu akuinue utoke kwenye usingo uingie kwenye ndoa, ataangalia uwezo wako wa kuhimili hii ndoa. Asije akakupatia mume, asije akakupa mke, alafu ndio sababu ya wewe kuacha masomo yako. Ndio maana nashangaa watu ambao wapo chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, alafu anakuja pastor, nimepata mchumba. Wewe umepata mchumba tokea lini? Kwa jina la Yesu. Bye. Mathayo 25:14 hadi 18 pale. Yule bwana aliangalia uwezo wale ambao ni watumishi wake, akawapa kadiri ya uwezo wao. Yule mfanyabiashara aliangalia uwezo wa watu ambao wamemzingira. Mwingine akampatia 5, mwingine akampatia 2, mwingine akampa 1. Angalia hata matokeo yaliyotokea. Yule mwenye moja akaenda akaficha. Ni uwezo alionao. Yule mwenye 2 akazalisha 2 zingine. Mwenye 5 akazalisha 5 zingine. Maana kwamba Mungu ili akuinue anaangalia uwezo ulionao. Ndio maana ni muhimu kujenga uwezo. Unajua, ingawa nimewapa mfano wiki hii kwamba kwa mfano, hebu njoo Pastor Rogers mara moja. Kwa mfano tuna rubani wetu, huyu ni rubani, sawa? Ni rubani ambaye ana uzoefu wa miaka 10 ya kuendesha ndege. Sawa? Alafu pia amesomea na ana uzoefu wa miaka 10. Alafu na mimi mchungaji wako ambaye ninanena kwa lugha sana, na pia maombi kama yote na Roho Mtakatifu, tumepewa kuiendesha ndege ambayo unasafiri wewe na familia yako. Kweli kweli, hata wananipenda mimi, najua watu wengi wananipenda kiasi kwamba hata nikamwambia wachague kati yangu mimi na rubani, watachagua mimi. Sasa sikilize vizuri. Hata kama iweje, ni kweli unanipenda, lakini uwezo utafanya umchague huyu rubani ambaye ana uzoefu wa miaka 10. Hata watu ambao kuwa viongozi ni kwa sababu ya uwezo walionao. Niangalie vizuri, hiyo biashara unayomiliki, ule uwezo ulionao umesababisha uwe na mtaji ulionao. Labda mtaji wako ni 500,000. Hiyo 500,000 sababu ya uwezo wako. Kwa ukiongeza uwezo utakuwa viwango. Sema amen. Kitabu cha Kutoka 18:27. Naomba nifahamu ile andiko nimsaidie mtu mmoja. Kutoka 18:27. Hata viongozi huwa wanachaguliwa kulingana na uwezo. 18:21, amini. Kutoka 18:21. Hapa Musa alikuwa anachagua wale wakumi wa watu ambao watakaosimama kwenye makumi, kwenye 50, kwenye maelfu. Sawa? Anasemaje? Zaidi ya hayo utajipatia watu hawa, watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu. Hata kabla ya issue ya kumcha Mungu, cha kwanza ni uwezo wao. Mtu wa Mungu, uwezo ni muhimu. Try your level best to build your capacity.
Jenga uwezo wa kiroho. Nikawa nimefanya somo kwa habari ya kujengwa kwenye utu wako wa ndani. Maana unajijengea uwezo wa kiroho kuhimili mambo. Na mimi natamani Mungu ajipatie kanisa lenye uwezo mahali hapa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu ajipatie kanisa lenye uwezo mahali hapa kwa jina la Yesu. Angalia jambo ambalo wanapitia ndugu zetu, watoto wa baba yetu, kanisa la Ufufuo na Uzima. Ungekuwa ni wewe, ungeweza kweli mshirika wangu wewe? Kuna wengine hapa ambao wangekimbia kabisa kanisani hawaji. Tena ukisikia kuna mahafali wamesimama pale nje, hawezi hata kutoka kanisani. Lakini wale watu wamejengwa, wana uwezo wa kukaribiana na mambo magumu. Na tunakuombea kwamba Bwana akujenge na kuongezee uwezo kwa jina la Yesu. Sema hivi, Bwana akujenge na kuongezee uwezo kwa jina la Yesu. Zaidi ya hayo, utajipatia watu hawa, watu cha kwanza walio na uwezo. Ni kweli unamcha Mungu, lakini baada ya kumcha Mungu ongeza uwezo. Ni kweli unamcha Mungu, baada ya kumcha Mungu ongeza uwezo. Je, nikwambie namna ya kuongeza uwezo? Nikwambie namna ya kuongeza uwezo. Mithali 24:3-5. Mara basube behante ke bahada bahadi ya baha. Mithali 24:3-5. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Naomba unisomee mstari wa 5, 1, 2, 3. Soma. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Rudia kwa sauti, 1, 2, 3, tusikie. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maarifa, mtu wa kusoma vitabu, kuna wengine hapa ni wanachuo ambao hivi karibuni wanaelekea likizo. Moja ya jambo ambalo nakupatia kama assignment likizo hii, hakikisha unaongeza uwezo sana. Soma vitabu mpaka vitabu vikusome wewe. Soma Biblia yako mpaka Biblia yako ikusome wewe. Zisikilize video na kuzisikiliza tena. Mtu wa maarifa huongeza nini? Mwambie jirani yako, mtu wa maarifa huongeza. Nakushangaa wewe ambaye wiki inaweza kapita hata haujasoma kitabu, alafu una amani dada wewe, una amani kaka wewe, hata ujisikii ndani mwako, unaona tu mambo ya kawaida, kumbe unajipunguzia uwezo. Uwezo wa kusimama kama mtumishi Mungu mkubwa, uwezo wa kusimama kama baba wa familia, uwezo wa kusimama kama mama wa familia. Nishawaambia siku moja kwamba haui mama siku ukizaa mtoto, unakuwa mama kwa sababu ya uwezo ulio ndani mwako wa kuwa mama. Kuna wanawake hapa ambao ni potential wife material sababu ya uwezo ambao wameujenga ndani yao. Sasa kwa binti mahali hapa unatamani kuolewa, isho maarifa wewe, maarifa tena mimi. Unalingalinga. Sasa dada, endelea kulinga. Wewe sio ambacho tena maarifa, utashangaa sisi wengine wanaolewa, wewe uko pale pale. Lakini hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Useme amina eh? Sema hivi, hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. Maarifa ya kuongezea uwezo. Soma vitabu kwenye kila eneo la maisha. Soma vitabu kwenye kila eneo la maisha. Sio mambo ya rohoni tu, mambo ya vipaji, mambo ya karama, mambo ya maono, mambo ya maombi, mambo ya uongozi. Soma vitabu kwenye kila eneo la maisha. Eneo la malezi, soma vitabu vya malezi ili uje kuwa baba bora, uje kuwa mama bora. Soma vitabu. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo napokea nguvu ya kusoma vitabu kwa mwendelezo. Ndio, mimi nachukia watu ambao wapo kanisani, wamekaa kanisani alafu hawapendi kuchukua serious issue maarifa. Hili ni kanisa ambalo natamani kila mtu mahali hapa ajawe na maarifa. Ndio maana hata mimi nikakuanzishia ile program ya kila siku kurekodiia audio. Kwa nini? Zile audio zikusaidie kukuongezea uwezo ndani mwako. Kwa hiyo nisikize kwa kila kitu kwamba hapa naongeza uwezo. Sema naongeza uwezo. Sema naongezeka uwezo. Nikusikie sema naongezeka uwezo. Okay, let us continue. Unabarikiwa. Sema jambo la kwanza, watu waliofanikiwa wanafikiri kwa habari ya uwezo walionao. Jambo la pili, wanafikiria rasilimali zilizowazunguka. Wanafikiria rasilimali zilizowazunguka. Wanajiuliza, kwani mimi nimezungukwa na nini?
Kama ni rasilimali watu, hebu andika hapo mbele. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali muda, kuna rasilimali uhai, kuna rasilimali afya, alafu ya mwisho rasilimali fedha. Najua nimesema rasilimali ukajump into fedha, lakini fedha ni rasilimali ya mwisho kabisa. Ya kwanza ni watu, ya pili rasilimali muda, ya tatu rasilimali uhai. Uhai ulionao ni hazina ambayo Mungu amekupatia. Rasilimali afya, I say, moja ya kitu mimi cha kuzingatia ni issue ya afya. Sema afya. Walokole wengi ni wanafunga vizuri, lakini wakifungua wanafungulia wali wa baridi hata bila chai kabisa. Unaharibu afya yako wewe. Kweli umefunga vizuri, unamuomba Mungu, ila kufungua unafungulia ugali maharage, afu ni wa baridi kabisa wewe, kwa sababu ni kiporo, lazima ukimaliza kiporo hicho ndugu yangu, basi bado hata ukipashe basi. Afya ni ya muhimu sana. Sema afya ni ya muhimu sana. Unaweza kuwa tajiri, afu ni tajiri ambaye utajiri wake wote anatumia kutafuta afya. Angalia watu ambao wanapenda kula chips mayai. Wamefikiwa, sema wamefikiwa. Yeye kuanzia Jumatatu hadi Jumapili ni chips mayai. Hapo mpaka wanaume kabisa, yani wewe mwanaume wewe kushangaa wewe. Jambo la ajabu kabisa hilo. Mara moja moja sawa, lakini sio kila siku sawa. Pika ugali wako pale na dagaa zako, huku unamwambia Bwana namshukuru Mungu kwa dagaa, na unaimba unamfurahia Bwana. Amen. Jamani, unajua hata kama unakula hawa walioshangilia yamkini jana wamekula dagaa. Sasa tuendelee kidogo. Unajua afya ni ya muhimu sana, sema amen. Afya ni ya muhimu sana, sawa? Jenga afya yako, amen. Unasikia vizuri? Ukifunga hakikisha unafungua vizuri. Usile vyakula vya makopo makopo haya. Kuna wengine hapa ambao wao vyakula vyao ni vya makopo makopo. Masuda, yaani kila siku yeye lazima anywe Pepsi baridi. Sema Pepsi baridi. Kuna mtu ambaye siku haiwezi kuisha bila kunywa Pepsi baridi. Akiwa kwenye mtihani anakabuku mfukoni, kajiandaa kwa ajili ya Pepsi baridi. Sema baridi. Haya mambo yaache. Afya yako ni ya muhimu sana. Na kufundisha hivi ili ujenge afya. Najua wengi wenu hapa ni vijana. Ukiwa kijana una afya njema, una afya yenye nguvu na uimara mwilini mwako. Ila kadiri ambapo umri unaongezeka, afya inaanza kukongoroka kwa vitu ambavyo umejilisha. Ukiangalia mwingine hapa hata huwa halagi mboga za majani. Yaani kwa mfano hii wiki ambayo imeisha, hajala kabisa mboga za majani hata za 300 tu, hajala kabisa mtu wa Mungu huyu. Jana nikaa kwa ndugu yangu mmoja, akaniambia ndugu yangu, leo tunakula matunda tu. Akaniambia pastor, kuna ugali hapa? Niambia mimi si ugali, nakula matunda tu. Jifunze kula matunda, mwambie jirani yangu, jifunze kula matunda. Mara moja moja sio mbaya. Kaparachichi kale na tango kidogo, na tikiti. Unakula mara moja moja, sema amen. Rasilimali afya. Ya mwisho ndio fedha. Haya, jambo la tatu ambalo watu waliofanikiwa huwa wanalifikiria, watu wote ambao wamefanikiwa huwa wanafikiri kwa habari ya matumizi sahihi ya muda. Hakuna ambaye amefanikiwa sio mtu wa kuzingatia muda. Haupasi kuwepo kila mahali, haupasi kufanya kila kitu, haupasi kushirikiana na kila mtu. Hakikisha unautunza muda wako. Muda wako ni wa thamani sana. Hata wale marafiki ambao wao lazima wakupigie simu afu mnaongea nusu saa nzima, aisee, hivi unaendeleaje sasa hizi? Achana na marafiki kabisa, wanakupotezea muda. Yale mambo unayofanya hayakuongezei kitu, yanatumia tu muda wako. Haya, rasilimali ya mwisho walionao, no, I mean, jambo lingine ambalo walifikiria ni fursa walizonazo. Hawa watu waliofanikiwa wanaangalia ni fursa gani zipo mbele yao, na wiki nikakufundisha aina mbalimbali za fursa. Naomba ukaziangalia hizo fursa, na kesho nitakuja na audio nyingine kwa habari ya fursa. Mimi nilivyojionea kwamba napaswa kuujaza ulimwengu kwa maarifa. Kila siku naanza kurekodi audio. Najua watu ambao watasikiliza, ila najua hata miaka 10 ijayo kuna mtu ambaye atasikiza ile audio itamsaidia.
Najua miaka michache ijayo mwanangu atapewa audio yangu na mama yake imsaidie. Unafikiri mimi nitakuwa namfundisha mwanangu kila siku? Hapana. Naambia mama wapatie audio fulani pale. Amen. Amseme amina eh? Hamtaki mama eh? Wewe. Kwa hiyo naambia mama wapatie ile audio ina hii. Wamefikia umri ambao wakiwa kwenye mahusiano, umri wao umefika, naambia zile audio za mahusiano wasikilizishe zile audio. Wanasikia, wanakula dozi. Amen. Sasa cha ajabu ni kwamba kama hata mama mwenyewe hajui hizo audio, sijui itakuwaje. Ni jambo la ajabu eh? Lakini mimi namshukuru Mungu, mama tuli naye ni mtu ambaye anazifuatilia audio zangu kwa umakini kabisa. Eh? Ni mshirika wangu wa kwanza kabisa. Amen. Kabla ya nyie, yule ndio mshirika wangu wa kwanza. Amen. So nawapenda, lakini yule ndio mshirika wangu wa kwanza. Sasa tafanyaje sasa? Eh? Oh, tumalizie. Mambo yanayochochea kufikiri. Mambo yanayochochea kufikiri. Are you blessed? Are you blessed? Najua masomo kama haya walokole huwa hawapendaji, sababu ni masomo ambayo yanataka wafikiri. Yaani hata hapo ulipokaa tu saizi hapa, akili yako ishaanza kuanza kufikiri vizuri. Na mimi napenda hivyo kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza linalochochea kufikiri, ulazima wa kufanya maamuzi. Ulazima wa kufanya maamuzi. Moja ya kitu ambacho kinamchochea mtu kufikiri, awe anataka au hataki, ni ulazima wa kufanya maamuzi. Hebu angalia, labda ni binti wa watu, mbele zake wamekuja vijana wanne wa proposal zao za kwamba bwana, mimi nataka niwe mume wako, kijana A, kijana B, kijana C. Anabidi amchague mmoja kati ya hao. Lazima huyo binti hata kama hajawahi kufikiria, ila kwa ajili ya hilo atakaa chini afikiri, hivi hapa yupo ni sahihi. Rogers, huyu bwana ni mchungaji, mimi sipendi mchungaji. Okay. Kaka Godwin, kama vile anakuja kuja hivi, eh? Haya, Ima, mbona simfahamu vizuri huyu, kaja tu ghafla, eh? Kwa lazima kufanya maamuzi, unafanya watu waanze kufikiri. Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 11, hata Bwana wetu Yesu alifikiri. Akawa ameletewa yule mwanamke ambaye alikamatwa akiwa kwenye zinaa. Yesu alipoletewa mwanamke, wanamhukumu. Bwana, tumeambiwa historia yetu kwamba mwanamke kama huyo ambaye amekamatwa kwenye tendo lazima apigwe mawe afe. Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 11. Sasa Yesu akaanza kufikiri. Bwana Yesu alipokuwa ni mtu wa kufikiri, akapiga magoti, akaanza kuandika. Akaandika, nafikiria, alipokuwa anafikiria akawa Roho Mtakatifu anamletea mawazo dhambi moja moja ya kila mtu ambaye alikuwa anamhukumu yule mwanamke. Wewe ni mwizi, umeiba zaka. Wewe pia ni mzinzi. Tena wewe ndio ambaye amekukamata ukilala naye, ila umekuja hapo unataka umpige mawe. Wewe ni mlopokaji. Huwa hauongeagi vizuri na mume wako wewe. Hebu angalia jana ambapo ulipishana naye kabisa wala kuelewana naye wewe. Kwa wakati Bwana Yesu anawaandika wale watu wote walichokifanya, baadaye akasema sema hivi, ikiwa kuna mmoja wenu hapa ambaye hajawahi kufanya dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe. Aliposema hivyo, wale majamaa wakasema, juzi tu hapa nimezini. Huyu anaondoka. Mwingine juzi tu hapa nimedanganya. Mwingine nimefanya hivi. Kwa hiyo kashangaa kwa kuanza kule Bwana Yesu akapata masuluhishi. Ndivyo ambavyo maisha yako pia unapaswa kujifunza kufikiria pale ambapo unakutana na maamuzi. Maamuzi yote yale ya msingi ya maisha yako. Hakikisha unakaa chini unafikiria. Usiamue amue tu mradi mtu amekuja. Yaani sio kama yaani haijalishi amekuja nani. Hakikisha unakaa chini unafikiria. Kwa habari ya biashara yako, kaa chini ufikirie. Nafanyaje biashara yangu ikue? Ni kweli nauza online, lakini nafanyaje ili nipate wateja wengi zaidi? Labda sasa hivi naanza kuposti Facebook. Labda naweza kufanya hivi hivi. Fikiria. Jambo la pili, ulazima wa kutanuka au kukua. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu wafikirie ni pale ambapo anapaswa kutanuka au kukua. Kama mimi mchungaji wenu hapa, nafikiria siku zote na kanisa langu linafikaje mahali ambapo ni kanisa la mamilioni, eh? Wa watu ambao wamekaa hapa ni maelfu maelfu, sawa? Ama wanawezekana, angalia kama Bishop David Oyedepo, kanisa lake lina watu 50,000, Wanaabudu ibada nane, kwa kama watu 200,000. Mchungaji mmoja kama mimi naye ana washirika 200,000. Sasa na mimi hapa nasema nikae chini nifikirie tunafanyaje ili tutanuke, ili tukue. Mwingine anasema kwamba mshirika wangu wewe, naomba ibada ya Jumapili niletee mgeni. Yote anawaza ili tukue. Sasa wewe unanilet down. Na kuomba tena usilet down kwa jina la Yesu. Sawa? Usiniangushe. Ili uwe na matokeo tofauti unapaswa kufikiri kitofauti. Andika hiyo sentence. Ili uwe na matokeo ya tofauti lazima ufikiri kitofauti. Kama aina ile ya kufikiria ulionao ndiyo ambayo ilisababisha matatizo hayo, kama hautabadilisha hiyo aina ya kufikiri, utabaki hapo hapo, utakuwa mtu yule yule, utakuwa mtu yule yule. Lakini unapobadilisha aina yako ya kufikiri, mawazo yako, unapofikiri, utapata matokeo ya tofauti. Niangalie vizuri. Aina ile ile ya kufikiri ambapo kulikuleta kwenye uraibu, kama hautabadilisha aina ile ya kufikiri, utajikuta baada ya wiki mbili unarudi tena, baada ya mwezi mmoja unarudi tena. Lakini ukibadilisha aina yako ya kufikiri, utavuka jumla. Ndio maana moja kitu ambacho neno la Mungu linafanya, neno la Mungu huwa linageuza utu wa ndani. Sema neno la Mungu huwa linageuza utu wa ndani. Nisikilize vizuri. Wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani ilichukua takriban miaka kama 40, sawa? Lakini ilimchukua Mungu muda mrefu sana kuitoa ule Umisri ndani mwao. Ilimchukua Mungu miaka 40 tu kuwatoa Misri waelekee Kanaani, lakini kuutoa ule Umisri ndani mwao ilichukua miaka mingi zaidi. Unaweza ukaokoka leo, lakini kuutoa ule mfumo wa dunia ndani mwako inahitaji neno la Mungu. Ndio maana kila siku hakikisha kwamba unajilisha neno, unakula neno, unasoma neno, unalisikiliza neno, unasikiliza mafundisho, ili utoe ile aina fulani ya kufikiri ambayo iko sawa ndani mwako. Unanielewa vizuri? Mapepo huwa yana tabia moja, unaweza ukayakemea akaondoka kabisa, lakini kumsaidia huyo mtu kujua kwamba mapepo umeshaondoka, mimi nishafunguliwa, inahitaji aina nyingine ya kufikiri. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ulazima wa kutanuka au kukua huwafanya watu wakae chini wafikirie. Hebu tusome pamoja Luka 12:15 hadi 19, uone kwa habari ya tajiri mmoja ambaye alipokutana na ulazima wa kutanuka au kukua, ikabidi akae chini afikirie. Na wewe pia nakuombea kwamba kuanzia leo hii uwe ni mtu wa kufikiria kwa jina la Yesu, ili uongezeke, utanuke, ukue, uwe mtu wa kufikiria kwa jina la Yesu. Nasema hivi, uwe mtu wa kufikiria kwa jina la Yesu. Luka sura ya 12 mstari wa 15 hadi wa 19. Namalizia kidogo tu, hii ni mara ya pili, bado mara ya mwisho. Luka 12:15 hadi ngapi nimesema? Hadi 19. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Hapa alipoanza kuwaza, maana yake alianza kufikiri. Japo hapa ni kuwaza, ila ni kuanza kufikiri, akisema nifanyeje? Hii sio tu automatic, ila hii ni intention kabisa, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Walokole wengi huwa wanahubiriki hapa, hewe mtu wa duniani, sikia neno la Bwana, nakwambia ya kwamba unapojiwekea hazina duniani hivyo vitu vitaharibika. Mungu anakwambia wewe ni mpumbavu. Okay, huyu kabla hajaambiwa kwamba ni mpumbavu, alikaa chini akafikiria. Na hapo ndipo ambapo walokole wengi wanakosa, hawafikirii nafanyeje ili niongezeke kibiashara, Nafanyaje ili mtaji wangu huu wa 200,000 uongezeke? Wewe ni Paul Kiabo, unashona shona zile nguo zako nzuri. Nafanyeje ili nifungue kampuni ya nguo? Kama umeweza kufungua sehemu ambayo wewe mwenyewe unakashona, wewe pia unakufungua kampuni yako mwenyewe. Fikiria, kaa chini ufikirie na kuwaje na ongezekaje. Usipofikiria utabaki hapo hapo miaka nenda rudi. Lakini Mungu akusaidie kuanzia leo. Unapofikiria, Bwana akupe kuongezeka kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kuanzia leo unapofikiria, Bwana akupe kuongezeka kwa jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo huwa anafanya au kuchochea watu wafikirie ni hatari kubwa au changamoto. Mtu anapokutana na changamoto au hatari kubwa, mara nyingi huwa anachochea uwezo wa mtu kufikiri. Kama hapa ndani tumekaa, ila ghafla akaingia simba hapa ndani, utashangaa watu ambao wanafikiria kuruka. Mtu ambaye alikuwa ametulia bila amekaa hapa mbele, ghafla ameshafikiria namna ya kutoka pale mlangoni bila simba kumshika. Hatari au changamoto. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 3 hadi 9. Wafalme wa Pili sura ya 7 3 hadi 9. Biblia inaongea kwa habari ya wale wakoma wanne waliokuwa wamegubikwa na njaa ya kutosha. Njaa imeipata nchi. Hata kule mjini ambapo walikuwa wanatoa chakula kuna njaa. Njaa inawauma, wanawaza sasa hapa tunafanyaje? Kisema tena kule mjini kule pia kuna njaa, maana mji umefungwa. Muda huo pia akasema kwamba labda tuende tu kwa Washami, kama watatuua basi watuue, lakini wakitutunza imradi tutakula. Sawa. Walipochukua hatua kwenda kule kwenye kambi ya Washami, Mungu akawasindikiza. Nisikilize, Mungu huwa anawasindikiza wanaofikiri. Andika sentence. Mungu hamsindikizi kila mtu. Hawa wakoma wanne walipofikiria vya kutosha, Mungu akawasindikiza kuelekea kwenye ile kambi ya Washami. Vile vile na wewe kwenye changamoto ambayo unaipitia, ukianza kufikiria namna ya kutoka, ufanyeje? Ukiangalia uwezo ulionao, ukiangalia rasilimali zako, Mungu atakupa namna ya kufanya kwa jina la Yesu. Mungu anawasindikiza watu wote ambao wanafikiri. Mwangalie yule mwana mpotevu amekaa kule kwenye nchi ambao baada ya kutumia mali zake kwa uasherati, alafu ikatokea njaa ghafla, akaanza kufikiria ninafanyaje hapa na hii njaa, ikabidi ajiambatanishe na moja mwenyeji wa nchi ile, lakini bado baadaye akasema hivi, hapana, hii sio hali yangu kabisa, mimi nitarudi kwa baba yangu, ikiwa atanifukuza basi anifukuze, lakini hata kama tu akifanya kuwa mtumishi wake mimi inanitosha. Alipofikiri hivyo akachukua hatua, Mungu akamsindikiza, akaenda mbele. Baba yake wala hakutaka kumsikiliza, ila akamkumbatia kama mwanaye. Mungu anawasindikiza wote wanaofikiri. Kuanzia leo pokea nguvu ya kufikiri kwa jina la Yesu. Hivi unajua Roho Mtakatifu yupo ndani mwako ni mashine ya kufikiria, sio tu kwa ajili ya kunena kwa lugha. Hapana, ni mashine kwa ajili ya kufikiria. Masuluhisho lazima yatokee kupitia wewe kwa jina la Yesu. Nasema hivi, masuluhisho lazima yatokee kupitia wewe kwa jina la Yesu. Majibu ya dunia yako lazima yapatikane kupitia wewe kwa jina la Yesu. Majibu ya wafanyabiashara yako kwako kwa jina la Yesu. Wengine hapa wanajiona kama mentor wa watu wengi. Wewe unajiona kama mentor, hiyo sio bahati mbaya. Mungu amekupatia hiyo, sasa anza kufikiri ili uwezo wako uwe dhahiri kwa jina la Yesu. Sema amen. Haya, jambo la nne, jambo ambalo linachochea kufikiri, uamuzi binafsi wa kuyapa maisha yako ubora kutokana na kutokuridhishwa na hali yako ya sasa. Uamuzi binafsi wa kuyapa maisha yako ubora kutokana na kutoridhishwa na hali yako ya sasa. Moja ya jambo ambalo linakusaidia wewe kufikiri ni pale ambapo unafanya maamuzi binafsi ya kuyapa maisha yako ubora. Mbona sikia kelele fulani, injinia wangu wa muziki pale. Uamuzi binafsi wa kuyapa maisha yako ubora kutokana na kutoridhishwa na hali yako ya sasa. Hebu niangalie vizuri. Wangapi ambao wameridhika na hali zao za sasa? Wangapi ambao wameridhika na hali zao za sasa? Najua kabisa haujaridhika na hali yako ya sasa. Najua kabisa hujaridhika na hali ya familia yetu. Ule umaskini wa familia yetu, najua kabisa bado haujaridhika. Lakini ukiamua kuwapa maisha yako ubora, utakaa chini ufikirie. Ukiamua kuyapa maisha yako ubora, Utakaa chini ufikirie. Nafikiri beti nasema hivi, ukiamua kufanya maamuzi binafsi ya kuyapa maisha yako ubora, hautabaki hapo ulipo. Usiangalie uwezo wako ukaishia tu hapo. Usiangalie rasilimali ambazo ziko mbele yako. Usiangalie muda tu. Usiangalie fursa ambazo ziko mbele yako, lakini usiridhike na hali ulionayo. Hebu jiandike hivyo, wasema kwamba sitaridhika na hali nilionayo. Hiyo biashara ambayo kila siku ukifanya biashara wiki nzima mapato yako hayazidi 100,000, usiridhike. Masomo yako kila siku kufanya mtihani, wewe ni kupata GPA ya 2 point something, usiridhike. Sasa kaa chini ufikirie, unayapaje maisha yako ubora? Unatokaje katikati ya hayo ambayo hujaridhika nayo? Moja ya adui ya mafanikio ya kesho ni mafanikio yako ya jana. Andika hiyo sentensi. Adui wa mafanikio yako ya kesho ni mafanikio yako ya jana. Kuna wengine kwa sababu wameshaomba saa moja, bado hajawahi kukaa chini tena akaongeza walau hata nusu saa nyingine, walau hata masaa mawili. Yeye kila siku anajisifia, anasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu tangia nifike ABC naweza kuomba saa moja. Nikwambie kweli, hautafika mbali ukibakia kiwango iko iko. Ongezeka tena. Usiridhike na maombi ya kuomba tu, unaomba unafunga masaa 12 kila siku. Siku moja jaribu uende masaa 24. Jaribu uende 3 kavu, jaribu uende 7 kavu. Watu kama hao inabidi watokee mahali hapa, ila ni watu ambao hawajaridhika na hali walionayo. Haya, unamtumikia Mungu, unafanya huduma, wewe ni kiongozi wa sifa, huduma yako bado kuna matokeo fulani haujayapata bado, usiridhike. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao hawajaridhika na hali walizonazo. Kila mtu mahali hapa naomba ujiangalie mwenyewe. Na mimi umeridhishwa na hali ya familia yenu, hali ya ndoa yako, usiridhike. Kama haujaridhika, chukua hatua kufikiria kwamba nafanyeje kutoka kwenye hali hii, kwenye changamoto hii, kwenye aina hii ya maisha. Maskini ni watu ambao huwa wameridhika na maisha yao. Yeye mradi tu ale ashibe inatosha. I say, hata kama unafanya biashara mara ya kwanza biashara yako kwa ajili ya kula na kunywa, lakini endelea kuridhika kwamba ufike mahali ambapo biashara yako haishii kwenye kula na kunywa tu. Biashara yako haishii kulipia ada za watoto tu. Biashara yako inaenda mbali zaidi. Sema amen. Sema amen. Mwana mpotevu hakuridhika na ile hali ya mali ambayo ilikuwa kuwepo. Anakula vyakula vya nguruwe, hakuridhika, akasema kwamba hapana, hii sio sehemu yangu. Na wewe kama mwana wa Mungu usiridhike na hayo maisha ambayo unayaona mbele zako. Kataa kuwa kawaida, kataa kuwa mtu wa wastani. Dunia nzima ina wewe peke yako. Nisikilize, dunia nzima ina wewe peke yako. Kwa hiyo ukiwa kawaida peke yako, tumepata mtu ambaye ni wa kawaida dunia nzima, wewe peke yako. Fanya uamuzi binafsi kuyapa maisha yako ubora. Kuna mwingine hapa amebaki hivyo kwa sababu gani? Bado ameridhika na hali aliyonayo. Hivi yule mume wako bado umeridhika na mume wako ambavyo alivyo. Unajua kutokuridhika kufanya muda mwingine upate hasira ya kimungu ndani mwako, ukaanza kufunga, kuomba, kutafuta maarifa. Kwa nini mimi kila siku nauaga mimi? Hii sio fungu lako kwa jina la Yesu. Ukishachukia hivyo, anza kutafuta maarifa kwa habari ya afya ya kiungu. Usikae kae tu ambazo yule kila siku unaumwa. Japo kanisa ambao sema huwezi kuumwa, ila wewe kila siku unaumwa. Unaumwa dada wewe. Wewe bwana wewe, nisikilize vizuri. Usiridhike na hali ulionayo. Jambo la mwisho namalizia, kuamshwa na maarifa sahihi. Moja ya kitu ambacho kinachochea kufikiri ni kama haya maarifa ambayo unayapata huwa kunachochea kufikiri sana. Mithali 24:3-5. Sasa ile tusome kwa muda wako, nikusomee kitabu cha Wagalatia, namalizia Wagalatia sura ya 4.
Wagalatia sura ya 3, I mean. Mungu amekupa akili ufikirie. Mungu amekupa akili uweze kuwaza. Mungu amekupa akili uweze kutumia akili yako kuleta masuluhisho ya maisha yako. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi kanisa la ABC Global Gongo la Mboto msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Kushangaza kidogo, moja ya eneo ambalo wachawi huwa wanafanya kazi, huwa wanafanya mtu asifikiri. Mchawi moja namna ya kuroga, anakufanya usifikiri. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Sasa naomba usimame, utashika kichwa chako, tupambane na watu wote ambao wanaloga akili. Kila aina nguvu ambayo huwa inatumwa kwa ajili ya kuloga akili. Unashangaa hata hujui umeamuaje muaje, ila ghafla unajikuta kwenye chumba cha kaka fulani. Kumbe yule kaka alikuwekea uchawi fulani, ukajikuta umeenda chumbani kwake. Na pia kutamkia kwamba hakuna mchawi ambaye ataloga akili yako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hakuna uchawi ambao utafanikiwa kuloga akili yako kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sijakusikia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naiombea akili yangu. Kila uchawi, kila uganga uliofanyika kinyume na akili yangu, uniachie, utoeke kwa jina la Yesu. Achia akili yangu, achia ubongo wangu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu. Huo uchawi uliotumwa kuniloga kwenye akili yangu ili nisifikirie vizuri, ili nisiwaze mbali, kwa jina la Yesu, toeka, toeka. Imeandikwa, hakuna uganga, hakuna uchawi juu yangu kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi utaendelea kuloga akili za watu wa familia yangu kwa jina la Yesu. Leo hii kwa damu ya Yesu tunakombolewa mbali na uchawi unaologa akili zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya giza iliyotia macho yangu, iliyotia akili yangu giza, ili nisione, ili nisifikiri, toweka kwa jina la Yesu. Achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia mawazo yangu, achia maamuzi yangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyonifunga kwenye eneo la akili kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia. Sijakusikia, sema achia kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Haya, kusikia sasa nafanya vita kinyume na hawa watu ambao wanaloga akili, hawa watu ambao wanachukua akili za watu. Kuna wengine ambao akili zao zinachukuliwa kuwa misukule. Wewe uko mahali hapa, kumbe akili yako imechukuliwa kuwa misukule. Kwa jina la Yesu Kristo hai, manteke palakatia zopalakatelia manda, hamtairoga tena akili yangu. Nyie wachawi na washirikina mlio kwenye ukoo wangu ambao mnaloga familia yangu ili nisifanikiwe kielimu, ili nisifanikiwe kibiashara, ili nisiwaze kisuluhishi, kwa jina la Yesu Kristo, achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia maamuzi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ripakatapayana rantekeberiana riamahanderibana osapalakateria aleketelemana. Ninafyeka kila mikono iliyokamata akili yangu, kila mikono ambayo imekamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu za giza ambao mmetia giza ufahamu wangu, naenda darasani sielewi vizuri, kwenye mtihani naona giza giza tu, kwa jina la Yesu Kristo, achia akili yangu, achia ufahamu wangu. Ripakateria mande eremashatokopaya lantekeparia. Kama wewe ni baba na mama, iombee familia yako ya kwamba wanangu wote akili zao nazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwa habari ya wale watu ambao Yesu alifungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kumbe akili yako ikifunguliwa utaelewa neno la Mungu. Akili yako ikifunguliwa utaelewa vizuri. Ramamama Shepredia lekadabalagadia, achia akili yangu, achia akili yangu, achia kichwa changu, achia ubongo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kifamilia zilizokamata ubongo wangu rapakateria yantokoparia, na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama yuko mtu mahali hapa ambaye alichukuliwa msukule akili yake, kwa jina la Yesu rudisha kopala bahari jo shalagadabashete epalatabaladia remahanderibalada lemahanderibalada rapakoteriba aparadabada. Omba, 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 ombea akili yako, vunja kila aina nila ambayo imekaa kwenye akili na kufanya usione mbele, usione na maono, usione mbali. Sema kwamba kila nila ambayo imetiwa kwenye akili yangu inaniachia kwa jina la Yesu, inaniachia kwa jina la Yesu. Wakati mwingine unaona kichwa inakuuma, kumbe sio kichwa kuuma, ni mchawi ambaye amefunga kichwa chako, lakini leo hii anakuachia, anakuachia, anakuachia. Utafikiria, utafikiria mbali, hautaishia kufikiria kawaida tu, hautakuwa mtu wa kawaida. Nikusikia naomba ushirika wangu sasa, nikusikia naomba kwa sauti kabisa. Omba, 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 lekapalagaderia aramashande kida alegadabala subedaba alegadaba subedaba rante paradia. Achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu. Mwingine wamekamata maamuzi yako, unashangaa unaamua vibaya tu, hauelewi umeamuaje, ila umekuta tu unaamua vibaya. Mwambie Bwana, kuanzia leo hii kila aina ya nguvu ya giza iliyokamata mawazo yangu toweka kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu, huo uchawi, huo ushirikina ambao umemfunga yote mahali hapa eneo la kichwa chake kwa jina la Yesu Kristo. Manteli ya baraka. Mwingine hadi amempatia matatizo ya macho, anashangaa haoni mbele, kumbe amefunga kichwa chake, anashangaa haoni mbali, kumbe amefunga kichwa chako. Era baba baba shende ebakadabalada. Na wale ambao waliiba nyota ya akili kwa jina la Yesu Kristo, warudishe leo, warudishe leo kwa damu ya Yesu Kristo, warudishe leo, warudishe leo. Alapalagadia, nione mtu aliyechukia ambaye hajaridhishwa na hali ya familia yake, ambaye hajaridhishwa na hali ya ukoo wake. Ukoo wako mzima hakuna aliye tajiri aliyefanikiwa kufika mbali, wote wameishia mkoa ule ule, wote wameishia Iringa pale pale, wote wameishia Mwanza pale pale. Usipokataa utakuta na wewe pia unaishia Geita, utakuta na wewe pia unaishia Manyara. Nikwambie kwamba mimi sitakuwa kama wao. Achia akili yangu, achia utu wangu wa ndani. Hii wachawi ambao huwa mnaroga akili za watu, leo hii nawaachia kwa jina la Bwana. Achia akili ya mtu mmoja mahali hapa na kuamuru kwa jina la Yesu, achia akili ya mtu mmoja mahali hapa. Leka paradia lando korida, moto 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 moto, leka paradia eshetebedia rantakabia, moto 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 moto, achia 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 akili yangu, achia fahamu zangu. Unajikuta tu umeamua vibaya, kumbe umekamata akili zako. Waambieni nyie wachawi, nyie washirikina, enyi majini ambao mmekamata akili zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkataka mnizuie form 6 hamkuniweza. Leo naweza chuo kikuu tena mnarudiarudia na akili zenu za ajabu ajabu. Laka parakate eshidadadadada edadadadadada aranana noshia aparadene sidaba etedededededeshe eligadadadadadeska ariandagabadeska aprakadiwadaga. Achia akili ya mtu mmoja mahali hapa, luzi mlakatilia manda uza parabashete paya natupa makaa ya moto lepregedibahada. Sijakusikia bado kichukia. Naona umeridhika sana wewe, naona umeridhika sana. Watu ambao hawajaridhika huwa hawaombi hivyo, huwa hawaombi hivyo, huwa hawakemei hivyo, huwa hawafyeki hivyo. Sema nafyeka, nafyeka kila uchawi ambao umekamata akili za watu wa familia yangu, nafyeka, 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 nafyeka. Alafu familia yako kumbe iliandikiwa kwamba nyie mtasoma nchi za nje, lakini kwa sababu ya akili ambazo wamepatia wakawabadilishia akili. Wanabadilisha akili pia wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Hawakubadilishia akili mwanangu, hawakubadilishia akili mwanangu, hawakubadilishia akili mwanangu. Huo uchawi ambao uliiba akili yako unakuachia, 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 unakuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatalabrada na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushinda wewe ambaye umeiba akili za familia yetu kwa muda mrefu. Wewe mizimu ya ukoo ambao mnakalia akili za watu, Hawafanyi maendeleo. Kuna watu wengine ambao wakipata pesa tu wanawaza mambo ya ajabu ajabu, ni kwa sababu akili zao zimelogwa. Sema nawafungua, namfungua baba yangu yule ambaye mmemloga ili akili yake iwaze pombe, akili yake iwaze kuchukua watu wengine. Rapate bidadadose Eliakataya. Maombi kama haya yanamfungua mume wako pia. Rantos ibada yantoko paradia reana mashante eprakatila mahande esopelebadia. Kwa neno la Bwana namfungua mume wake Sara yantoko paradia yantelibarada, na alituma neno likamfungue mume wake Sara yatosha payade oparada. Hiyo nguvu za giza ambao mmemkamata akili zake kwenye kubeti, hiyo nguvu za giza ambazo mmekamata akili yake kwenye kutumbukiza familia yake, kwa jina la Yesu, achia akili zake, achia fahamu zake, achia maamuzi yake. Inapaswa aipende familia yake, inapaswa aitunze familia yake. Na mwombea mume wake Sara aripakatoria alakatalamande alakatalamande. Ikiwa mahali hapa nalituma neno, nalituma neno la kumfungua, nalituma neno la kumweka huru. Kanapashateria alaparateria aliakateria mande aliapakateria arasubaradesh eparante kepaya eliakataya. Endelea kidogo tena, endelea kidogo tena. Lazima achie akili yako, lazima achie fahamu zako, lazima achie maamuzi yako, lazima akuachie wewe, lazima akuachie ule usingizi ambao ule unausikia ukienda prepo. Sio usingizi huo, ni kwa sababu wamekamata kichwa chako. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo Bwana anakufungua. Lepate ligada lesoparadia. Kuna mwingine haya ni maombi ambayo atashangaa mtihani wa kesho anafanya vizuri sana. Sababu gani? Akili yake imefunguliwa sasa. Eparabakatalabayada alikatalabahanteribarada likoparabayade edogodogoshida alakadabasante ariakatalabada. Nakataa kuwa kama akina Chaula wengine ambao kufika mbali kielimu. Mimi naenda mbali, namaliza chuo kikuu, namaliza PhD. Rande kesubalada, rande kesubalada. Hiyo mizimu ya ukoo ambao hamtaki watu wale PhD, familia nzima wanaishia masters tu. Mimi hamtanizuia, hamtazuia akili zangu, hamtazuia fahamu zangu. Nachukua hatua kuelekea PhD, nachukua hatua kuelekea PhD kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama ambavyo ilipokea neno la Baba kwamba nataka niendelee mbele, basi nitaendelea mbele kwa neno la Baba, naendelea mbele. Hamtanizuia kielimu tena. Nyie ambao mlijaribu kunizuia nikiwa nasoma masters, hamtanizuia tena, hamtazuia tena elimu yangu, hamtazuia akili yangu. Ramana kotete eparika telebrada halasubebedia aparakadia. Wanyang'anye, wanyang'anye, wanyang'anye akili yako, wanyang'anye akili yako. Wameiba, waambie achieni akili yangu, achieni ufahamu wangu, achieni, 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 achieni. Arababa sherebe retekepeleketiamande. Lazima akuachie asubuhi ya leo. Hatutoki hapa ya kuachia, hatuwaache, haachi mtu hapa. Lazima aachie hawa wachawi wa ukoo ambao huwa wanakamata akili za watu. Lazima aachie akili zako. Mwingine hapa ni mzazi, waombee wanao. Yamkini wewe kielimu haukufika mbali, ila wanao inabidi wasome hadi chuo kikuu, ila wanao inabidi wasome hadi maprofesa. Waombee wanao saizi. Kama ni wale tumbo lako, unawaombea muda huu, unasema kwamba Baba namwombea Gadieli, Baba namwombea Gideoni, Baba namwombea Giana, watakuwa watu wakuu, akili zao zitakuwa bora sana, akili ya kimungu itakuwa ndani mwao. Waombee, waombee, waombee. Rakateria mana namwombea Juma, atakuwa mtu mkuu, akili iliyo bora itakuwa ndani mwake. Rapakate eshina barada yandogeberia lakatalamanda. Achieni akili yangu, achieni akili yangu, achieni akili yangu, achieni akili yangu, ili wachawi washirikina ambao mpo Kampala mlioniloga, nimetoka kuikoa vizuri kabisa, ila tangia vile Kampala naona sielewi masomo ya sayansi, kumbe mmeniloga nilipofika Kampala. Wachawi wa Kampala, achieni akili yangu. Hata kaparakate arande kasubadaya alenda kasubadaya alenda kasubadaya alenda kasubadaya eleketele mahana eleketele mahana. Kuna wachawi wengine upo nao darasa la moja, usipoomba wataendelea kukuonea. Wengine upo nao darasa moja, sema kwamba mnawafeka kwa upanga wa Bwana, nawafeka, nawafeka kila washirikina ambao nipo nao ofisi moja, nipo nao ofisi moja, nawafeka, nawafeka, nawafeka kwa upanga wa Bwana. Wanapondwa pondwa kabisa, washindana na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Kila mchawi, kila mshirikina ambaye Pambana na mimi kielimu, anaponda pondo kabisa, anaponda pondo kabisa. Wewe ni Mungu la Bwana, waponde ponde hao, waponde ponde hao. Maneno yangu yanapoongea hivyo, Mungu linatokea, linawaponda huko, linawaponda huko. Rohoni hakuna umbali, rohoni hakuna umbali. Waponde ponde hao, ponda ponda zile madhabahu za kina Sanga ambazo nasema kwamba Isha, papa, papa, ish, papa, ish, papa, papa, Ratakapaposia, rianteke paradia, ranteke paradia, ramasuba bashuda, elemasuba bashuda. Nione watu ambao wanaomba kwa kumaanisha, nione watu ambao wanaomba kwa kumaanisha. Arama shaprokotina masomenaya, rako sheprekadina masomenaya, rako shepredosumba lahada. Akina Kaaya mnamwachia Angel, akina Kaaya mnamwachia Clara kwa jina la Yesu. Shapara badia, leprokoske paranande, eparida abaturia, eparida abaturia, eparida abaturia, harama harama, ariakataya. Tunamalizia, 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 tunamalizia. Enyi akina Minzi, acheni Daniel, mwacheni Daniel, mwacheni Daniel. Enyi akina Minzi, mwacheni Daniel kwa jina la Yesu. Hapa kote mahali. Lesuba bahatelia mande aliakatelia manda, mwachieni Mukisa, mwachieni Mukisa, mwachieni Loleni, Loleni sio mmoja wenu. Haliada bashubahanda, mwachieni Elishekaina Kalomo, mnanisikia neno la Bwana, mwachie, mwachie Apraduske foremanda rateke paladua. Enyi akina Kimuto, mwachieni Sara, mwachieni Sara, mwachieni Sara. Agadegedegedia eriapakatia akina Masimba, mwachieni Dolini, mwachieni mwanangu Dolini aende, achieni elimu yake. Huyu ni daktari mkubwa ramapopokoti asikadada botokote eliakadia mahanda, atafikia daktari wala hazuriki kokote kule, hazuriki kokote kule, kwa jina la Yesu Kristo. Abragadebeladia mantoko paradia, mwachieni Rogers, mwachieni Rogers, enyi akina Mulaki landekepaya Arabasuba lahada akina Mulaki, mwacheni Rogers, mwacheni Rogers, losing yantekepa ateketete shaparagadia rantekoplada akina Gombo, mwachieni Ima, mwachieni Ima, mwachieni, sema niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, achia akili zangu, achia fahamu zangu, achia mawazo yangu, achia maamuzi, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Haparakatere masabaragadia shantakapalagadebesube dahante likutamahante ligadabalada zobelebedifa la bahanta la bakida. Wamekuachia wote kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wamekuachia wote kwa jina la Yesu. Wamekuachia wote kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu ya ukoo wenu yamekuachia kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya kifamilia yamekuachia kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi kama ishara ya imani ya kwamba wamekuachia. Sema nimeachiliwa. Piga makofi kwa kuashiria kwamba nimeachiliwa mimi. Mimi sio kama akina Masuga wengine, mimi sio kama akina Maenge wengine, mimi sio kama akina Mwambene wengine. Wameniachia, wameachia kinywa changu, wameachia elimu yangu. Lekatalabaluna esubebehada. Mshangilie Bwana, umepiga makofi kwa imani huku unasema kwamba wameniachia, madhabahu za ukoo zimeniachia, madhabahu za familia zimeniachia. Haparatia masobregedia yakatarabada. Mimi sio kama akina Makioma wengine, mimi sio kama akina Sanga wengine, mimi sio kama akina Chaula wengine, mimi sio kama wao, mimi sio kama wao, mimi sio kama wao. Endelea kupiga makofi. Hayo makofi ni kelele ambazo zinafikia ulimwengu wa roho. Hiyo ni ishara ya imani ya kwamba wamekuachia, wamekuachia, wamekuachia. Wewe sio kama akina Mlema wengine, wewe sio kama akina Mulaki wengine, wewe sio kama akina Magige wengine, wewe sio kama wao, wewe sio kama wao. Endelea kumshangilia Bwana kama ishara ya imani ya kwamba amekufungua, amekuweka huru. Rateberedia vilivyozuia wazazi wako hata kuzuia wewe, vilivyozuia watu wa familia yako havitakuzuia wewe. Eneo la elimu, eneo la kichwa chako, eneo la akili, umefunguliwa jumla, umefunguliwa jumla, umefunguliwa jumla, na kutangazia uhuru, na kutangazia uhuru. Hale baba moshe edakapade esubebe handelia eliakondo libarada, na kutangazia uhuru, na kutangazia uhuru. Alabashande elebashande ba Prakunda masube gada bahande benigada bahondo ba ele bahaba na bahondo hey akanda mashete pa eli amana. Kanisa hili limeachiliwa, washirika wa mahali hapa wameachiliwa. Ela baba borede eli amasu begidia lakanema handelia eli bahande limalada. Katika jina la Yesu tumeomba, sema amen. Sema wameniachia jumla. Sikusema wameniachia jumla. Kuanzia sasa pokea neema ya kufikiri kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea neema ya kufikiri kwa jina la Yesu. Nguvu ya kufikiri itende kazi ndani mwako kwa jina la Yesu. Uvuke hali ngumu au changamoto yote mbele yako kwa jina la Yesu. Wiki ambayo unaiendea imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumatatu yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumanne yako imerehemiwa kwa jina la Yesu. Jumatano yako utaona wema na uaminifu wa Mungu ukiwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Alhamisi yako utaona mbaraka wa Mungu ukikuthibitisha kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Ijumaa yako utaziona huruma za Bwana zilizo nyingi sana zikiajilia maisha yako kila eneo kwa jina la Yesu. Jumamosi yako itakuwa ni Jumamosi ambayo imebarikiwa na Bwana na umejaa shuhuda nyingi kwa jina la Yesu. Na Jumapili ijayo utarudi nyumbani mwa Bwana ukiwa na shuhuda tele kwa jina la Yesu. Hili neno ambalo umesikia siku ya leo lizalishe shuhuda kwako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kila neno ulilosikia mahali hapa siku ya leo lizalishe shuhuda kwako kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi shuhuda zianze kuzaliwa kwa jina la Yesu. Kwenye afya shuhuda zianze kuzaliwa kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la mafanikio ya shuleni shuhuda zizaliwe kwa jina la Yesu. Kwenye familia, ndoa na malezi shuhuda zizaliwe kwa jina la Yesu. Kila eneo la maisha yako shuhuda zizaliwe kwa jina la Yesu. Kama mtu ni wewe Kristo, kimshangilia kwa makofi mengi na ukisema haleluya kubwa, haleluya.